Ati Yesu unasema ni? Unasema
Sasa kwambia kuna story Matatu Chronicles. So Matatu Chronicles mtu aliniuliza swali.
Matatu 101.
Matatu wa, hata si 101. Hii ni Pro Max. Imezidi iPhone 16.
Wanasema usongie mic kidogo.
Hii ni Pro Max. Nauliza kama ushaikuwa kwa matatu alafu tumbo ya mmoja wenu ikakuwa kidogo haiko kwenye hali mzuri.
Boss, mimi nilifanyikia last Sunday bro.
Ulitenda wema ukaenda zako.
No, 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 no,
Ni kama kupea watu dozi ya insecticides.
kama ulipanda Super Metro.
Ni opura.
No. Kama ulipanda Super Metro ya kwenda Kangundo Road last Sunday saa 10 za jioni ulikaa next to someone amevaa nguo za 1980s na ukafanya hiyo kitu, uliamba jana usiku.
Ni opura.
Ai, jasho hapana. Wewe nini lilitendeka?
Haukufurahia? Niko na kastori nilisikia mahali.
Yaani
Hii ilinitengenezea siku fulani hapo nilicheka. Nilicheka mbavu yangu karibu nipoteze ingine. Ile ingine Mungu aling'oa. So there is this person who was giving us a story and saying alikuwa anaenda Murang'a. Sasa wamepanda matatu usiku tu kunanyesha. Masaa ni ya 6, mida ni ya saa 12 jioni.
Na ile mvua ilinyesha kama ilinyesha Januari.
Bas, kale kamvua kenye kalinyesha ile siku. Sasa watu wakafika Guru Nanak. Watu wanajua town vizuri, wanajua Guru Nanak ni wapi. Sasa mzee mmoja akaamua kupea watu dosi. Akafungua nozzle. Akaspray watu na kadosi.
Kamoja.
Alafu ni ile silencer hata haina kelele. Hadi watu walianza kucomplain hadi Muthaiga hadi
How I wish. Unapata tena complain kwa hiyo timu.
na hata yako part of the complaint. Sasa hata bado hii si funny. Wakafika survey karibia Allsops, akapiga dosi ingine.
Hey. Na wajafika mara.
Ikawapeleka hadi Garden City. Sasa hawajafika Murang'a. Sasa mahali inaenda ikakuwa sasa interesting.
Timer.
Alikaribia Githurai.
Acha mchezo.
Akaangusha kengine. Sasa hapa sasa ndio story inakuwa interesting. Kwa sababu mzee alikuwa amekaa huko mbele, alisema juu sababu kunanyesha huwezi fungua dirisha.
Hawezi.
Sasa nimvumilie.
Na hizi gari zinanga air conditioners.
Nimkwame nayo. Niipokee in intervals. Hapo una hold your breath 2 minutes.
Vile ilivyo, jinsi nilivyo Bwana nipokee. Sasa jinsi tulivyo, wacha tupokee.
Hapo unapokea muozo wa tumbo ya kaka yako. Sasa ilifika hapo akasikia imetoa tena.
Ai.
Huyo mzee anajua alisema nini. Akamwambia yeye hata kama tumbo yako iko mbaya, hata ruhusu tuende 1 kilometer ama 10 kilometers. Hiyo ingine. Alisema najua utaachilia ingine. Ngoja hata tufike Juja. Imetosha kwa sasa. The whole matatu.
Tupe huruma.
The whole matatu.
Tuhurumie. Tuhurumie. We surrender under your hands.
Sasa watu walikuwa wanyamaziana, wanatuona ikaanza kuongea. Kasikia one of them, ama utoke. Usimame next petrol station.
But kuna mishoto zingine mtu unakaa umekula panya. No, seriously.
Kuna mtu alisema ati ingine inafanana na sura ya mtu. Ukipata mtu amekunja sura, unajua ni yeye.
But it reminds me of nikiwa high school. I think Mondo Secondary School, P Box 362 Wisero.
Shaifanya hivyo.
So form 3 2013, index number 004, admission number 0019.
Index number. Kianza shule.
So kijana unajua kuna kuanga na season ya njugu ushago kwetu. Season ya kupanda njugu na kuvuna. Sasa hii season wacha nikuambie, mamangu ametoa njugu. Kijana, kuna njugu zimekangwa na kuna njugu chemsha na kulikuwa na omena. Wacha nikuambie brother, nilikula njugu chemsha na nikakula omena.
Unataka kukufa.
Remember, nilikuwa nafanya karatasi ya biology.
No, ni bomb.
Nilikuwa na biology nafanya practicals.
Literally wewe ulifanya practical biology.
Boss, niliamka saa 10 za usiku, nilikuwa boss naumwa.
Flammable gas.
And then naenda shule nikalala. Nikalala.
Katika hii hali ya usingizi ndio uliachiwa. Wewe ulijifanya umelala wewe. Yako ilikuwa kujifanya.
No.
Ulijilalisha ndio ujitoe bila hujaachiwa.
Nililala. Nakumbuka mwalimu alikuja kuniamsha kana.
Sasa kwani una decompose?
Aliniuliza, hey bro, did you had rats as
You are walking carcass. Lakini najua inahapenianga watu wengi.
Boss. Ai, so huyo mkipiga story na yamii naelewa.
Kwanza kuna this Kikuyu podcast I was listening to.
But ladies and gentlemen,
I'm a big fan. And this is based on a true story. This is one time. Dereva wa matatu. Dereva wa matatu ni Mokorino. Sasa this is even to make things worse. Alikula maharagwe ama kitu mbaya.
Ai.
Tumbo ikaanza kuwa inanong'ona nong'ona. Sasa mzee akasikia amefinywa sana. Unajua alifanya nini? Alingoja gari akapunguza speed, akasikia hapana.
Haiwezi.
Alishuka kama gari na inaenda. Akashuka. Akashuka gari inaenda, akapiga msitu tibim. Akaenda kufanya nini? Kujisaidia kwa msitu kwa sababu alikuwa anaendesha. Yaani alikuwa anaendesha gari na anaendesha mwenyewe.
This was stupid.
Sasa wenzake wenye walikuwa hapo passengers kuona dereva amehepa walifikiria kuna hata ndio hao wakafuata.
Hatari In nature.
Sasa gari ilisimama, wakafuata dereva wapi?
Huko.
Msituni. Unajua alipata ndio anapandisha suruali. Nikamwambia, he, he. Kulikuwa kubaya.
Do you know why? Do you know why?
Eh?
Tukimaliza, do you know why, ladies and gentlemen? Watu wa Kisii watanichukia nikisema nishaipanda gari ya Kisii. Kuna mtu anaingia ndani kama MC. Unasema, "Owe. Sasa tuko karibu kuanza safari ya kwenda Nairobi.
Haki?
Wamama, kama unataka kutapika utaniambia kwanza ndio mimi afungulie wewe dirisha. Kama ni kwenda choo tunaenda Nakuru.
Ukaze.
Ojikaze." So you understand. Lakini ikifika ni wakati wa kuachilia.
On a light note.
All this ikifika tu nataka kuachilia Jasper.
Do you excuse?
Excuse, lakini watu excuse na mnaenda Murang'a na mvua inanyesha. Unajua hiyo kitu ikiwa imekukaza, that two things you can't do. You can't talk and you can't laugh.
Please be connection.
The moment you laugh, it's laughing.
The connection. Unacheka pia.
The moment you talk, it is talking.
On a light note. On a light note. Ati hakuna Mkisii anachezanga bass guitar.
Ati?
Ati Wakisii wachezangi bass guitar.
Kwa nini?
Kata hii kitu.
Twende home. Twende home. Ni nini?